Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Tunu Hassani Shenkome, kiungo mchezeshaji. Leo tupige naye story, atatuchezeshea kilichojiri katika viwanja mbalimbali hususan katika mashindano ya kimataifa ambapo vilabu vyetu vimepata nafasi ya kucheza hatua zao ya kwanza na Mungu amejalia kila mmoja ametanguliza mguu wa kulia mbele, bado mguu mwingine tunasubiri mechi za marudiano ambazo zitachezwa weekend inayokuja. Madam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Mzima?
Mzima kwema?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu vilabu vyetu vyote vimeweza kutanguliza mguu wao mbele isipokuwa mmoja tu, ni Geita Gold wa kulia, mguu wa kulia isipokuwa Geita Gold. Hii ina maana gani kwetu?
Ai, ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa kwa sababu naamini ukiachilia mbali kwenye ligi ambako tunatazama klabu zetu mbalimbali, lakini inapokuja swala la kimataifa pia tunatamani kuona klabu zetu zikifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho wamekionyesha ni kitu kikubwa pia na ni kizuri, japokuwa bado kuna mechi ya marejeano kwa timu zetu zote, lakini mwanga mzuri siku zote huwa unaanzia tena ni ugenini. Ukifanya vizuri ugenini, inapokuja swala la kufanya kucheza nyumbani, inakuwa ni imekupa ahueni kidogo, inawezekana ukafanya vizuri kwa sababu unakuwa umerelax uko nyumbani, na mara nyingi sana walimu huwa wanatafuta mbinu za kuweza kufanikiwa wanapokuwa wanatumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mfano labda Young Africans ambao wameweza kufanikiwa kushinda mechi yao ya awali na timu ambayo hauwezi kuibeza kwa sababu unapozungumzia kila mmoja anajidai akiwa kwake. Zalan kwa upande wa kwao huko ni wazuri, ni bora, lakini kwetu sisi tunaweza tukawachukulia poa kwa sababu tu ya kile ambacho wamekionyesha kwenye mechi ya awali na Young Africans. Yanga wamekuwa bora sana, tumeona usajili waliofanya unaendelea kuwalipa na mchezaji yule yule ameendelea kufanya vizuri kwa maana ya Mayele ameweza kupiga hat-trick yake ya kwanza. Ni jambo kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa, hauwezi kulibeza hilo kusema kwamba eti ni timu mbovu wamekutana nayo na ndio maana wamefanikiwa kufanya hivyo. Ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza Young Africans wame struggle, hawajapata bao hata moja, japokuwa waliweza kuongoza kwa maana ya kumiliki mpira na kuchukua yani mchezo wote kiujumla, lakini ile tu uwezo wa wale Zalan kuweza kukomaa kwa maana ya kuzuia na hata Yanga wasipate bao hata moja, huwezi kuibeza hiyo timu. Kwa hiyo wale kuna vitu tu wanavikosa, lakini ni timu ambayo inajitahidi kwa nafasi yake. Lakini kwa Yanga kila mmoja alikuwa anafahamu ama alijua kwamba kwenye mchezo huu watafanya vizuri, si nyumbani tu, hata ugenini, na ndio hicho ambacho kimetokea. Lakini ukija kwa Simba na wao pia wameanza vizuri. Huwezi kuwabeza Big Bullets kwa kile ambacho wamekionyesha. Ni kipimo kizuri pia kwa Simba na ni timu ambayo pia kule kwao Malawi wanafanya vizuri na wanafahamika pia, na tumeona pia ushindani mkubwa sana kwenye mechi ile ya kimataifa. Lakini inakuwa ni pongezi kwa Simba kwa sababu ni mechi ambayo huwezi kuifananisha na ya Yanga, kwa sababu Yanga walichukua mchezo wote, walichukua kila kitu na watu wote waliamini kwamba Yanga wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Simba imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu Big Bullets walionyesha upinzani wa kweli na waliweza kufanikiwa kwa maana ya kwamba kucheza kwa nafasi yao, lakini Simba walikuwa bora kwa kiasi chake na ndio maana walifanikiwa pia kushinda. Tumeona wamepata magoli mawili ugenini, kwa hiyo kazi inakuwa si nyepesi na wala si ngumu sana watakapokuja nyumbani. Lakini kienda kwa Geita alikadhalika, toka mwanzo kabla ya mechi nilikuwa naona kuna ugumu kwa sababu licha ya kuwa ni mara ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini tunaona pia namna ambavyo quality yao ilivyo kwenye ligi, wameonekana wako kwenye standard ambayo ni ya kawaida sana. Ukimtoa George Mpole ambaye amekuwa mchezaji bora kwa msimu uliopita, ndio mchezaji ambaye alikuwa anatazama sana, lakini kwenye mchezo huu hakuwepo. Kwa hiyo mashaka alikuwa ni makubwa sana, lakini na wao pia hawawezi kukata tamaa kwa sababu wamefungwa bao moja tu na bado mechi ya nyumbani huwezi kujua lolote linaweza likatokea, na Chamazi naamini atoki mtu kwa anaweza kufanya vizuri pia.
Yanga ukiachia kwamba wamecheza na Hadhara, lakini story kubwa ni Mayele kufunga hat-trick. Mara mwisho ilikuwa ni 2014, Mrisho Ngassa anafunga hat-trick dhidi ya timu kutokea Komoro. Unaamini nafasi kubwa ya Mayele kuitafuta rekodi ya Ngassa ya ufungaji bora barani Afrika?
Lolote linawezekana, na kwa Mayele linapokuja swala la kufunga, mimi sina shaka naye, si kwenye ligi tu na hata kwenye mashindano ya kimataifa. Ni mchezaji ambaye tayari ameshakuwa kwenye dunia yake, ni mchezaji ambaye tayari ameshaonyesha kwamba yeye ni bora kiasi gani, na sio kwa nafasi tu ya ushambuliaji ambayo yeye anaitumikia na watu kutamani kuona kwamba anaendelea kufunga siku hadi siku, lakini ana vitu vingine vingi vya ziada ambavyo wachezaji wengine wanavikosa. Kwa hiyo asiposhinda au asipofanikiwa kufunga kwenye mchezo husika, basi kuna vitu tu atavionyesha kama mchezaji ambaye inatakiwa kuwa hivyo kwa wachezaji wengi wa kimataifa ambao wanatoka kwenye mataifa yao wanakuja Tanzania kwenye ligi ambayo tayari tumeshaanza kujikongoja na kufika sehemu fulani. Ni ligi ambayo pia inazungumzwa sana kwa sasa. Kwa hiyo anapokuja anafanya kitu cha utofauti sana na wachezaji wengine, inakuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo kwenye issue ya kufunga, mimi kwa Mayele kiukweli, mimi binafsi yangu sina mashaka naye. Anaweza kafanya jambo pia.
Yanga wana injini yao japokuwa imbwi sana. Yaani Kibangala Litombo amekuwa ni msaada mkubwa sana, lakini waimbwi sana. Binafsi yako unaamini Yanga wanahitaji sentafu ili Bangala arudi katika eneo lake la namba 6, ama Yanga wanahitaji kumweka Bangala pale pale alipocheza kwa sababu ameonekana akicheza nyuma timu inakuwa kwenye defense nzuri zaidi?
Sidhani kama wanahitaji mabadiliko makubwa sana, kwa sababu unapomzungumzia Bangala, na yeye pia ni mchezaji ambaye toka amefika kwenye ardhi ya Tanzania ameshaonyesha kitu chake. Kuwa MVP sio jambo dogo, sio jambo la kirahisi tu. Yani kwenye ligi ya Tanzania unakuja na unaonyesha kitu mpaka kwenye tuzo, na wewe pia unaonekana kwa kile ambacho umekifanya, huwezi kusema ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo nafasi bado anayo na ana vitu vikubwa sana ambavyo anaweza kuvifanya na watu wakaendelea kumuona kwa ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri bado, yani mimi naamini ni mchezaji mzuri na anaweza kafanya makubwa zaidi ndani ya Young Africans.
Katika unaamini pia unaamini Aziz Ki ni usajili bora, lakini tunaamini kuna mashabiki wameshaanza maneno bwana, mbona Aziz Ki hela alosajiliwa na kile anachoenda kionesha kiendani. Ni mapema sana ya mashabiki wangu kutamani kile ambacho wanakihitaji kwa Aziz Ki.
Ukienda na mashabiki utakwama ndugu yangu. Mashabiki wao huwa wanaangalia ushindi, I mean mchezaji afunge, atoe assist, afanye madoido uwanjani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Aziz Ki, I say, mimi kwangu ni mapema sana kuanza kumbeza, ni mapema sana kuanza kusema ni mchezaji ambaye hajaonyesha kitu. Huo ni uongo, kwa sababu kila mmoja ameona mechi ya kwanza tu ameingia dimbani, kila mtu akasema kwamba Aziz Ki ni mchezaji. Tumeona kwa kile ambacho amekifanya na anaendelea kukifanya. Kuto kuonyesha labda mchezo mzuri kwenye mechi moja mbili haijalishi, lakini mchezaji mzuri atabaki kuwa mchezaji mzuri, kwa sababu bado kama ni ligi ndio kwanza mbichi, bado mechi nyingi sana ambazo Aziz Ki ataonekana na ndio tutakuja sasa kumjaji huko mbeleni, lakini kwa sasa bado ni mchezaji mzuri na nafasi kubwa ya kufanya vizuri pia ndani ya Yanga. Bado thamani yake ile ile alokuja nayo Tanzania bado ipo na itaendelea kuwepo mpaka sasa. Yep.
Nabi kashatanguliza mguu wake mbele, lakini bado ana kazi ya kuitafuta hatua ya makundi kama rais wa Yanga alivyosema kwamba plan yao ni kuingia kwenye makundi. Safari ya Yanga na ukiangalia kikosi chao unaona nafasi kubwa ya kuitafuta hatua ya makundi, wakiangalia wanakutana kati ya St George na Al Hilal.
Nafasi ipo, mimi naiona kabisa nafasi kubwa ipo chini ya kocha Nasri Nabi. Hapa katikati mengi yaliibuka na ndio uhalisia, by the way hatuwezi kubisha hilo, kwa maana ya kwamba hajafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa katika mechi ambazo amecheza toka hatua ya Young Africans, lakini hiyo haiwezi kuzuia yeye kufanya vizuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo nafasi bado anayo na tayari ameshaanza vizuri kwenye mguu wa kwanza. Tumpe muda na tumwangalie pia atafanya nini kwenye mashindano ya msimu huu klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa kocha Nabi sina mashaka naye, ni kocha ambaye tayari na yeye ameshajiweka kwenye chumba chake, ameshajipambanua vya kutosha kiasi cha kusubiri kuona kama kwenye ligi ameshafanya vizuri, kwenye kimataifa ataenda kufanya kitu gani, na safari tayari imeshaanza. Kwa hiyo hauwezi ukaanza kumbeza mwalimu au huwezi ukaanza kumkosoa mwalimu au ukaanza kutoa maoni ambayo yako negative kwa upande wake wakati ndio kwanza safari imeanza. Tusubiri tuone atafikia wapi kwenye mashindano ya kimataifa, ndipo tutarudi sasa na kuanza kukosoa ama kuanza kuzungumza tofauti na kile ambacho anakifanya mwalimu.
Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet. Guardiola Kibonge ameanza kazi na anashinda akiwa away goli 2 katika mchezo mgumu kweli kweli. Unaamini Guardiola Kibonge ni kocha sahihi kwa upande wa Simba kwa mashindano ya kimataifa mpaka kocha atapopatikana?
Huwezi kusema sio kocha sahihi. Unajua tuna upungufu wa walimu ambao wanakidhi vile vigezo. Wewe umesahau mambo ya vyeti hapa yameibuka katikati, lakini Kama kawaida Guardiola Kibonge amekaa kwenye benchi na jambo limefanikiwa. Kwa kocha Mgunda siwezi kusema ni kocha mbaya, ni kocha ambaye na yeye tayari ameshajipambanua, watu wanamkumbuka kwa kile ambacho amekifanya, sio huko nyuma tu, hata kwenye fainali ndio imekuwa ni kama kipimo ambacho wengi waliweza kumpimia pale, kwa sababu unaikomalia Young Africans ambayo imekuwa bora kila sehemu, si jambo dogo tena kwenye fainali. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa sana, lakini kwa Simba kuamua kocha, I mean kuwa na kocha Juma Mgunda, kumpa timu.